Moja tu unapata mbili. Ukinunua mbili unapata tatu.
Kaka, asante.
Asante kwa niwapatie, nikupatie ngapi dadangu?
Hapana, hizo sabuni huwa situmii.
Hapo sasa ndio unazidisha upendo, yani mimi niendelee kukupenda kwa sababu keep time, unajali muda wa kazi, unajitambua, unajali kile kitu cha kufanya.
Ah, safi sana.
Baba, ila mimi nimemisi. Nimemisi tutoke.
Wenyewe. Wenyewe. Dadangu, nauza vipodozi hapa.
Nauza vipodozi. Ndio unakuja kugonga geti, utafikiri unagonga sijui wapi.
Sasa nimeita sana muda mrefu kweli yani.
Kuita sio tatizo, ndio unagongaje geti? Uone kama pale kuna kengele au kuona ile switch pale.
Nilijua ni taa ile dadangu, sijui kama kengele.
Kawashe. Kawashe kama taa. Ukija sehemu za watu wakubwa kama hivi, mageti yao makubwa, lazima uulize jamani, hata shangaa shangaa kidogo. Ah, kilichokuleta.
Nauza vipodozi dadangu.
Eh?
Nauza vipodozi vizuri.
Hivi vipodozi chipo mimi napeleka wapi?
Hamna vipodozi vizuri kweli.
No. Wewe unavyoona mimi au unavyoona mimi hivi au unavyoona hii nyumba, unafikiri kuna mtu ambaye anaweza akatoka ndani akaja kununua vipodozi vya mkononi mkononi tu vya watu watu tu analeta leta?
Unajua watu kama nyinyi mnakuwa busy sana, kwa hiyo tukawasaidia kuwaletea hivi.
Tuko busy again, tuna watu wetu special, samani, sio kwa bei, yani sio kwa vipodozi hivi, samani sana. Hivi au hayo maboksi maboksi, unaona mimi mshamba sana. Mimi naye wa kwanza kuja mjini mimi sasa, yani Bon Town kitambo. Upo na makofi yako utafikiri matengo. Tena usizoee, iwe mwanzo na mwisho. Ukileta ngolamba zako tena hapa na kutoa utasahau.
Mama. Mama. Shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Mama, huko sio kwema.
Vipi tena?
Mama, leo biashara ni mbaya, mbaya, mbaya. Yaani sijawahi kuona. Nimechoka na njaa. Sijauza chochote, sabuni zangu zote zilidumbukia kwenye maji. Sida. Yaani
Pole sana mwanangu.
sema na imani labda kesho mambo yanaweza kubadilika.
Mimi mwenyewe huko gengeni nimekaa sijaona mteja yoyote. Nikaona nijifungie meje kupumzika.
Eh?
Hamna mteja, nimefunga maana nimechoka.
Mama, unafungaje tena genge mama? Biashara yenyewe ngumu huku, afu genge ambayo tunaweza tukaokoteza shilingi 200, shilingi 300 nao unafunga tena mama.
Yaani wateja hamna kabisa mwanangu. Ikabidi nifunge, nimechoka.
Hapana mama, unavumilia.
Na mimi nilijua huko nayo utapata.
Si ukae kwenye kiti.
Darling, kwani kuna nini? Sikuelewi, sio kawaida yako.
Unielewi vipi? Wewe hujui ulichokifanya.
Mimi nimefanya nini? Mimi sijui.
Kwa nini unipigia simu usiku?
Wewe hujui kama mimi na mke?
Kwa hiyo
Kamila, unanitafuta nini? Hem, niambie unanitafuta nini?
naomba nikuulize swali. Kwa hiyo mimi na haki gani kwako?
Una haki.
Sina haki.
Una haki.
Basi mimi nina haki kwako. Nina ruhusa ya kupigia simu muda wote ninaotaka.
Wewe aliyekufundisha hiyo elimu hiyo aliyekupa ni nani?
Wewe mwenyewe ndio umenifundisha.
Sijakuoa mimi. Wewe sio mke wangu.
Hata kama
Wewe ni mwanamke tu, niko nimekutana na wewe nje ya ndoa basi. Lakini mke wangu mimi ndio ana nafasi na haki na mimi.
mm.
Hata leo nikifa hapa, ikitokea nimekufa, watu wote na dunia nzima na hapa watamtambua yeye.
Mm.
Na hata Mungu mwenyewe alivyo, wewe hakutambui.
Mm.
Mimi na wewe tunafanya zina hapa.
Mm.
Mke wangu mimi ndio ana nafasi hadi mbele ya Mungu. Wewe kwa nini unataka kujigea nafasi ambayo huna?
Ila Mungu anatambua kwamba wewe ni mlaghai, ulikuwa unanidanganya kwamba unanipenda, unanijali. Umenielewa? Mungu hilo pia analitambua.
Kulitambua hilo ni vizuri zaidi. Kama umelitambua hilo, utakuwa umepata akili timamu.
Sasa
Sawa, nikwambie tu ukweli. Nampenda mke wangu sana.
Basi naomba basi hata chakula kidogo, maana yani akili yangu yote haifanyi kazi.
Sijapika kitu chochote mwanangu, hamna.
Eh?
Sijapika kitu mimi, hamna kitu. Na mimi nilijua wewe labda ukota okota okota utasaidia hapa nyumbani mwanangu.
Mama, kama hata chakula hakuna, genge nalo unafunga, unategemea tuishi vipi?
Yote yenyewe hamna mwanangu.
Sasa kama ndio hivyo boss, sasa bwana mimi niache tu na mimi nikae basi kama ndio hivyo.
We, yani sitaki kusikia hata siku moja umekata tamaa mwanangu. Ha? Yaani ujue kabisa wewe ndio unanipa nguvu. Unavotoka kuhangaika, ukirudi basi na mimi ndio unanipa nguvu, na mimi ndio maana nahangaika. Sasa wewe ukikaa na mimi nikikaa tutafanyaje?
Mama, sio hivi, lakini unanivunja moyo. Unanivunja moyo, nahangaika sana.
Jikaze mwanangu, hivyo hivyo ndo dunia. Jikaze.
Sasa tutafanyaje? Sasa tutakula nini?
Sasa sijui utakula nini hapa ndipo.
Siku labda nikaongea na Mangi, labda anaweza labda akatuongezea labda kwenye ile deni letu atukopeshe tena hata unga robo tuje tupike.
Sawa, nenda.
Tutachuma na mboga zile. Mboga si zimeshakomaa.
Tachuma chuma hivyo hivyo.
Mama, unanivunja moyo bana.
Usivunjike moyo mwanangu, ndo ukubwa huo, ndo wanaume huo. Usivunjike moyo baba. Ha?
Sitarajii kumwacha mke wangu. Sawa? Alafu nakuomba discipline kwa mke wangu. Usinipigie simu nikiwa nyumbani. Sitaki kumuuzi mke wangu. Wala sitaki kulumbana na mke wangu.
ngoja nikuulize swali mpenzi wangu. Kwani umeshindwa kuniambia yote katika hali labda Kamila kuna hiki na hiki kiustaarabu? Eh? Kwani mimi sijui una mke babangu? Eti.
Kama ungekuwa unajua na mke, basi ungefanya vile inavyotakiwa.
Kumbuka
Kama ulikuwa unahitaji kukaa na mimi, jitahidi kujiweka kama mwanamke mwingine wa nje. Lakini usijiweke as a wife kwamba mimi mke wangu apate shida kwa ajili yako wewe. Mke wangu akose raha, ashindwe kulala kwa ajili yako wewe.
basi naomba basi tufanye hayo yaishe. Hmm? Na mimi unajua kiasi gani mimi nakupenda Adrian.
Naomba usinipigie simu iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, nitakapokuwa nyumbani kwangu.
Sasa Adrian, unategemea mimi nitaishije bila kuongea na wewe?
Utanipigia simu muda mwingine if you like, and if you don't then achana na mimi. Sawa? Yaani kama hutaki achana na mimi.
Adrian, basi
Unafikiri mimi na furaha?
si nimekuomba unisamehe, lakini
Niahidi kama utaniacha na mke wangu salama.
nitakuacha na mke wako salama, lakini wewe kukuacha siwezi.
Nitamheshimu mke wangu kama inavyotakiwa.
Na sasa hivi
Salama tu. Kama unahitaji sabuni?
kakaangu, hapana. Yaani kakaangu nimegeuza gari bila kutaka. Yaani imebidi nirudi yani.
Kwa nini?
Nimefurahi tu kukuona.
Nashukuru.
Nimekuja nakimbia.
Nadhani kuna siku nishaitaka kuuzia sabuni hapa eh?
Utuzie tukiwa maeneo kule.
Hamkununua lakini.
Ya, tukununua. Mwenzangu alikuwa na mambo yake, lakini mimi nataka kununua kiukweli. Yaani nimefurahi sana kukuona sana yani.
Ndio.
Sio ningependa kujua hata jina lako ndugu yangu.
Ah, mimi naitwa Tony.
Jina zuri. Kweli. Mimi naitwa Brand.
Ah, nafurahi kufahamu.
Yes. Mimi ndio nimefurahi zaidi. Nimefurahi kukuona, nimefurahi kukutana na wewe tena. Yaani nimependa unavyojishughulisha, nimependa unavyofanya biashara, uko charming, yaani huna shida. Nimefurahi nini, ningependa zaidi tungefahamiana vizuri zaidi.
Na mimi ningependa kama ungenunua sabuni zangu maanake na mimi
Okay, naomba zote.
utachukua hizi zote.
Zote. Na kama unazo zingine nipe. Shilingi ngapi?
Hizi tu au
Ndio, nipe kwanza hizo.
pamoja na hizi zingine zote.
Ngoja kwanza hizo hapo kwanza. Hizo shilingi ngapi?
Hizi tu.
Hizo shilingi ngapi?
Hizi bei ya promotion ukinunua kwa 1000, moja 1000. Ila ukinunua mbili
Basi haina shida.
mbili.
Mimi ha?
Sasa hii nyingi sana.
Haina shida. Mimi nipe pesa zote. Alafu
Mungu. Uwe! Na kama teni kama hujapumua. Naomba ile ahadi yangu leo ni ahidi.
Hmm? Oh. Nilikwambia ukifaulu, umefaulu.
Si ndio maana niko hapa jamani, na si ndio maana nimekwambia.
Hongera sana.
Maana nilipoanza kujiuliza tena kuna nini? Yaani
Yaani nilikuwa naona hamrudi, nilikuwa naona hamfiki, nilikuwa naona siku ndefu kweli kweli yani.
Hongera sana.
Asante baba.
Basi ni juu yako sasa. Mjadiliane na dadako, mniambie. Hmm?
Misho umesikia? Mimi lakini vyo nimeshatafuta.
nimesikia mara hii.
Sasa si babu si uliniambia vile ambavyo navihitaji mimi niseme tu.
Sawa, hata kama lazima ukae chini utulie. Siku hizi kuna vyuo vingi afu magumashi.
ningependa zaidi uchukue namba zangu ili unaniletea nyingine zaidi nyingi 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 yani. Niletee zote kiwezekana.
Kwa hiyo hii hela ni kwa ajili ya hizi tu au pamoja na hizi nikutolea?
Ah, hapana, hizi hizi tu zinatosha hiyo. Haina shida. Sasa si ungenipa namba yako afu hii kwa tunawasiliana uniletee nyingi zaidi.
Ah, sasa simu yangu ina matatizo, huwa situitumii sana, ipo kwenye chaji muda mrefu.
Okay, basi cha msingi fanya hivi. Chukua namba yangu. Alafu wewe ukipata simu au unaweza ukatafuta sehemu yoyote tu simu hivi ukanibipu tukaonana. Siku tukionana mimi naweza nikakuletea simu. Umeona eh? Chukua hii ni business. Hii hapa ni business card yako. Sasa siku ukipata simu hata sehemu yote wewe ni bipu, tutawasiliana, naweza nikakuletea simu.
Haya.
Aya, haina shida. Mimi naitwa Brand. Ningefurahi zaidi zaidi unipigie hata leo. Yaani lazima hata simu hata tena usipige, wewe bipu tu bipu tu.
Nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru sana.
Mimi mwenyewe nafurahi sana kuonana na wewe Tony. Tuwasiliane.
Una moyo mzuri sana. Asante sana.
Usijali.
Haya.
Usijali, hichi tumbo kidogo bwana.
Haya dadangu, asante sana.
Aya, usijali tena.
Haya.
Basi nipigie bwana, hata leo jioni.
Haya.
Bipu tu nitapiga mwenyewe.
Haya.
Okay. Ah, nipigie tu kwa kweli.
Unajua hilo. Utaenda unasoma huko miaka 4 afu unakuja kumbe chuo hakijasajiliwa. Shauri lako.
Mwenzangu, niliuliza pale wameniambia umewahi kutoka. Vipi tumeingia wote pamoja?
Kuna sehemu baba nilipita. Sasa unacheka nini?
Basi muendelee kujadiliana, mtanijulisha.
Sawa.
Yeah.
Kwanza kabla ya yote sitaki kutoka nje ya daa. Maana ukawahi kunitafutia vyo sijui wapi wapi, sitaki kutoka nje ya daa.
Hapa mimi nikupeleke huko.
Maana nakujua afu unajua mimi nitawamisi nikikaa mbali afu siwezi.
Sasa mimi naanzaje kukupeleka mbali na nitakupeleka ndani kama jini. Hapo tu unasoma Tanzania mdogo wangu. Hapo kwa unapelekwa nje.
Nikienda nje nitakuwa sikuoni hata afu nitamtania nani sasa. Nakutana na ngozi nyeupe.
Sasa hivi dada. Asante. Samahani, naitwa Anthony au Tony. Nimekuja naomba kazi. Yaani hata kazi yoyote, hata ya kufuta vioo, kupiga deki, kutupa uchafu, hata ya mlinzi kama hamna mlinzi. Mimi niko tayari kufanya kazi yoyote ile dadangu.
Kazi hamna. Sasa unaonyesha sheria tayari.
Dadangu, hamna hata kazi ya kufuta vioo?
Kaka ameshakwambia kazi hamna.
Hivi shoga yangu, kwanza hongera.
Unakuja na mavazi haya na unakuja kuomba kazi.
Anisaidie ni kweli.
Mimi natembeza biashara zangu dadangu, nikaja.
Hata kama unatembeza biashara zako uwezekani kuja hivi kaka.
Vipi? Hapo kuna nini?
Tony.
Kamila, ni mara ngapi nimekuonya kuhusu tabia yako?
Yes, boss. Mara nyingi.
Mara nyingi eh? Sasa hivi naona umezidisha. Umezidisha kwa sababu nimekuvumilia sana. Naona sasa hivi utaniharibia ofisini. Kwa nini umekuwa hivi? Mwanzoni hukuwa hivi. Eh?
Naomba unisamehe.
Kamila, sasa hivi wewe ni mzigo ofisini hapa. Hivi nyinyi wasichana, kwa nini mnakuwa mkipata kazi mnachezea kazi? Eh? Msipokuwa na kazi mnalialia. Ukipata kazi unaharibu kazi. Kwa nini? Ni kitu gani? Hebu niambie kwanza, ni kitu gani kinakuwa kinawafanya?
Bosi, nisamehe, mimi nahisi labda kuna kitu kilikuwa kimenipitia. Naomba unisamehe.
Nikusamee mara ngapi? Nikusamee mara ngapi? Mimi naweza nikakusamee, lakini hawa wengine wafanyakazi wenzako
Bosi, vingine unakuta wananisingizia, sio kweli.
watakusingizia wewe peke yako, ofisi nzima hii. Eh? Hebu niambie exactly ni kitu gani? Eh, Kamila?
Shogangu.
Okay, sawa. Kwa hiyo unaitwa nani uncle?
Naitwa Tony.
Tony. Okay, Tony, huyu ni Tony. Atakuja hapa kesho. Naomba ataanza kazi hapa.
Sawa.
Utampa maelekezo yote na uniform pia utampa kwa ajili ya kuanza kazi.
Sawa.
Asa Tony, mbona hukunicheki tena?
Nitakucheki. Dada, asante.
Ah, haya, usijali, karibu tena.
Asante sana. Asante dadangu.
Usiache kuhudhuria kesho.
Sawa, asante.
Haya.
Basi nipigie.
Haya, asante.
Nicheki.
Asante sana.
Aya, sawa. Shoga yangu. Umefanyaje mpaka kufanya hivi? Shoga yangu umeweka shilingi ngapi humo?
Acha tu.
Yaani mpaka unaonekana mimi sasa natamani, yani nzuri, hongera.
Nakwambia, na mume wangu pia ameweka mtoto.
Kila mtu analeta ripoti. Nifanyeje sasa? Nikuteteeje? Eh? Nionekane mbaya kwa kukulea? Sasa mimi sitaki nionekane Mbaya mbele ya hao watendaji wengine. Nitakuwa kiongozi gani sasa? Nitakusamehe mara ngapi? Nimekuambia, nimekuonya kama bosi wako, kama baba yako, hutaki kusikia.
Bosi, nakuahidi sitawahi tena.
Utaniahidi mara ngapi Kamila? Mara ngapi? Sasa basi sikiliza, mi naona wewe umekuwa mzigo hapa ofisini. Mi naona unahitaji kupumzika, ila hutaki kuongea ukweli. Barua yako hiyo.
Bosi, naomba unisamehe.
Chukua barua, kapumzike kwanza nyumbani.
Bosi, naomba unisamehe, sitarudia tena. Naomba unisamehe.
Tumikia kwanza mapumziko, alafu ndo ndakufikiria. Nenda nyumbani.
Bosi, naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Toka ofisini kwangu.
Bosi, naomba unisamehe, sitarudia. Naomba unisamehe.
Aya, chukua kwanza barua, nenda, alafu mimi najua nini cha kufanya.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Umenielewa?
Maisha ya bongo.
Bwana asifiwe. Huo mshahara wa kwanza sakata zawadi.
Aha. Unataka nini sasa tena?
Mimi nataka nipe tu hizo pesa nikaanzishe tena genge langu upya.
Aisee, muda wa kuzungumza na ule binti sijui kama ninao. Na Edward nafikiri hajalijua hilo swala.
Wewe kama sio mchawi wewe na tabia zako za tamaa tamaa za kishetani hizo zitakuja kukuponza.
Nani mbwa?
Wewe nisikilize, mwambie mdogo wako. Sawa? Siongei na mbwa. Naongea na baba yenu.
Michelle, wewe unanijua vizuri mimi.
Sawa?
Wewe unamsema ni mbwa?
Kweli kumsikiza mkeo umechoka? Sasa hivi silalami ngo, utaona tu ma action na mavitendo mwaka huu.